Knocked the heads of doctors. So doctors had decided to amputate that leg, right hand leg. So I know you've seen it on YouTube, and especially my dad, Mr. Jabuye in Nairobi, you asked me about this. You asked me about the young man that you saw rolling on the ground that day. And we want to mention to you, Dad, and all viewers all over the world, that the man has come today. He can walk. The pain disappeared. And the most astonishing is that he is the one who carried me on his motorbike today. So when testimony carries you, you feel that you love God more. So I want to usher him. He is known as Frederick. As he comes, we can celebrate for him in the name of Jesus. Shall we celebrate for this man? Shall we celebrate for him? Shall we celebrate for Jesus? Shall we thank God for Frederick? Yeah!
Yes, madhabahu na kanisa na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Jambo tena. Mbona mjafurahi? Asante sana. Asante sana. Apostle, before I speak anything, I bow down before you asking for you. Unaweza nikaribisha kwa hii kanisa?
Ninakukaribisha mwanangu. Ninakupa mkono wa kuume kuwa mshirika hapa.
Thank you. Asante sana. Na waumini nawauliza, je, mmenikaribisha? Mimi nikisimama hapa singeweza kupiga magoti vile leo nimepiga magoti chini. Nikikumbuka ilikuwa tarehe 2 mwezi wa pili nilikutana na apostle kwake. Ndugu yangu alinipeleka pale, akaniambia huyu ndiye apostle unasikianga. Wakati nilienda pale akaniombea, nikarudi kazini Kakamega. Alinisindikiza mpaka kwa barabara, akaniitia pikipiki, akaniambia hii itakupeleka mpaka Luanda. Nilikuwa na ndugu yangu. Hiyo mwezi wa pili nimesukuma tu, nimesukuma tu, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa sita. Wa sita tarehe 15 mwezi wa sita 2019 sikuweza kutembea. Nilichukuliwa nikapelekwa General. Nikipelekwa General nikaambiwa hii mguu ni arthritis. Wakapima arthritis, hakuna. Wakanikataza nisikunywe chai ya maziwa, nisikule nyama, nisikule sukuma, nikae tu. Nikunywe tu only from day mpaka jioni. Nizidi kuomba, nikaomba. Tarehe 17 yenyewe nilijaribiwa. Mke wangu alipelekwa hospitali akapasuliwa. Time alipasuliwa, mimi wafanyikazi wenzangu wakakuja kuniona kwa nyumba. By the time nilikuja kwa nyumba, nilijipata nimeanguka chini. Tarehe 18 asubuhi nilifaa niende nitoe bibi yangu hospitali, lakini singeweza kuona mtu yote, mguu inaniuma nini. Nikapelekwa pale General, nikasign, kwa nangoja witness wawili, nikasign hii mguu iende ikatwe kuanzia hapa, ikatwe iende, sijui wangepeleka wapi. Na wakati nilipigia mamangu simu, mamangu alikuja hospitali akilia, sijui ajue ataona mke wangu anione mimi, lakini mamangu alikuwa na imani. Maneja wangu alikuja hospitali Alilipa 45,000 kukata hii mguu. Alilipa cash. Nikasaini niende nikate. Muda si muda, mamangu alikuja akaniambia, pana, usikatwe, twende nyumbani. Kweli nilikuja nyumbani nikakaa wiki moja. Akaniambia twende kwa apostle. Nikamwambia mama, mimi siendi, wacha nikufe tu, now it's my time to go. Mamangu alilia, bibi yangu alilia. Hiyo siku mtoto wangu alikuja, huyo mdogo Indana, akiletwa kama nimembeba, nikamwambia my son goodbye. My wife alitupa mtoto chini akaanza kulia, nimekufa. Kumbe sikuwa nimekufa. Nyanyangu mwenye kuzaa baba akatoka nje akaanza kupiga nduru, nimeenda. Sijui ni miujiza ilikuja. Nilitoka nyumbani nikitembea mpaka Rwanda. Nilikuwa na only 50 bob. Nikaenda kwa apostle. Kufika hivi akaniona, akaniombea, akatoa pesa yake 300 shillings, akaniambia enda, kesho kuja. Akinifika nyumbani nikamwambia mamangu nimetoka kwa apostle. Akaniambia ulienda ukitembea? Nikamwambia nilitembea mpaka Rwanda. Kesho yake nikakuja, alikuwa na crusade. Wallahi, I don't know, nilipona. Nilipona the next day, ilikuwa on Thursday this week. Nilienda kwa apostle tukakula na yeye pamoja, nikamwambia I can drive myself. Nilimwambia naweza kujiendesha, hakuamini. Leo asubuhi nikaenda kwake nikamwambia nitakuendesha. Nimemuendesha kweli na mke wake mpaka hapa. Apostle, sijui nitakuambia nini. I only pray hii maombi kama itafika juu mbinguni, Mwenyezi Mungu azidi kukurehemu, akupe nguvu, akupe nguvu usaidie wengine. Wallahi mimi nimetoka kwa kaburi, si ati ni njaro nasema nini. So today Apostle, nakuombea aliye juu akusaidie. Na wakati nilipona, niliandikia ofisi barua, niliresign mwenyewe kazi, nikasema wacha nipone, nitarudi. Wafanyikazi wenzangu walilia wakinipigia kwaheri. Even my manager aniambia, is it really unaenda? Nikamwambia nimeamua ninaenda. Akaniambia ukiwa na nafasi kuja, kazi bado inakungoja. But niliamua nifanye na kazi na Apostle. Hata nikamwambia hiyo gari yake ikikuja anipee kifunguu mimi mwenyewe, si kwa eti najisifu, niko na kibali ya kuendesha gari, sio ati najisifu oh nini, niko nayo, nitawaonyesha. Ndio hii inaniruhusu. Mimi nilikuwa nafanya kazi na Basco Paint kwa East Africa, bali nilikuwa nafanya kazi as a salesman Kakamega region, Kisumu mpaka Eldoret. But niliamua kama ni kazi kae kando, Mungu first, God first. So leo singeweza kuja na mke wangu na mamangu waseme, lakini next Sunday nitakuwa nao, nitakuwa nao. Na tukiwa hapa tuzidi kuombeana, tuombeane na Mungu atajibu maombi yetu. Na ile kitu nitawaambia, the last thing I'll say, always don't rush with time, but God's time is always the best. Asanteni.
Ninaweza muomba afanye chenye alikuwa hawezi fanya. See, this one is not a good cameraman. Okay? Wacha afanye chenye angefanya. We want to send it to our page and we are doing fine.
Singeweza kufanya vingi sana. Leo nimedance hapa nao hapa na singeweza, na nimesimama pa 30 minutes singeweza kufanya, na kukaa kwa kiti singeweza. Sasa hizi ninakaa, kupiga magoti si mmeona? Ama nijaribu kupiga poso teke? Nijaribu. Ah, Mungu atakataa.
Thank you.
So, Mungu
Ne.
sasa hizi unaona nitafanya.
Oh. Amen. May God bless you more. Father, as I touch this leg now for your second touch, show the nations what you've done. Send your message to medics. Send your message to hospitals that what is impossible with men, to you is possible. In Jesus' name we pray. Thank you. Bwana kubariki sana. Shangilia Yesu. Pea wenye wamechukua hiyo kamera.